Ndugu zangu, mimi nimetoka Singida, nimekuja hapa pamoja na katibu wa chama na mjumbe wetu Dr. Dennis wa kamati ya siasa. Tuliambiwa tuje tuangalie hivi kule Msita anaendeleaje. Hebu nenda kaangalia anaendeleaje. Mimi nimefika hapa, tangu nimekuja, kwa kweli ninalo jibu la kumpa Mama Samia kwamba Msita anaendelea vizuri. CCM oye! Maana nimefika nimekuta watu wamekuja, nimefika watu bado wana kiu ya kusikiliza, lakini wana furaha, wanaonekana wana kiu ya maendeleo, wana matazamio makubwa ya kesho baada ya wewe kwenda kuapishwa, lakini wana matazamio makubwa baada ya wewe diwani wao kuapishwa. Sasa nataka niwaambie mambo yafuatayo. Kwanza, Dr. Dennis, mjumbe wa kamati ya siasa, nashukuru alieleza baadhi ya mambo. Akasema serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka miundombinu mingi ambayo haimbagui mtu yoyote, hata wale sisi kwetu tunasema ukipikiwa chakula ukiwa mdogo, tulipokuwa wadogo, ukila wanyiramba mpo hapa mpo eh? Ukishamaliza kula mtoto unaanza kusema nalia nalia na dosa muda ukituma siite. Mmenielewa? Yaani nimekula nimekula, sasa nimeingia nini ile kichwa ngumu ile, kesho ukinituma nitakataa. Ndio wale wapinzani ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka miundombinu yote ambayo sasa hivi wanaibeza. Kwa hiyo dokta, ulieleza vizuri, sio hiyo tu, hata umeme huu, hata madarasa yaliyopo, barabara hizi, masoko yetu, mashamba, ulinzi na amani. Lakini mtu anapanda mpaka ile treni ambayo Mama Samia alisimamia, leo inaitwa treni ya mwendo kasi. Wanaingia mle na suti zao, akishuka anafanya tu hivi, anasema CCM haijafanya kitu. Ninaomba msidanganyike, wanaweza wakaja mpaka huku, msidanganyike. Tulieni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakimbagui mtu. Leo utatoka hapa, unaweza ukaenda Katavi ukajikuta wewe ni mwana Katavi, ukapewa shamba ukaanza kulima. Kama una mifugo yako hakuna atakayekuuliza. Unaweza ukatoka Shinyanga, Simiyu, ukaja Idodia Ndole ukaishi bila mtu ya kukubugudhi. Tusije tukajaribu kubadilisha. Vyama vingine vina nia mbaya. CCM oye! Mmenisikia ndugu zangu? Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakutwalia hiyo taji ulionayo, kwa sababu kilio chake ni kusaga meno. Mmenielewa jamani? Chama cha Mapinduzi kimewatoa mbali. Leo angalia, tuna umeme, tuna kila kitu. Sasa tumemleta Dr. Samia mbele yenu, mama anayeleta fedha. Umesema kuna hela kwenye akaunti ya kituo cha afya. Mbunge amesema atasimamia kila kitu kitakuwa shwari. Ninaomba wale ambao wako na Mama Samia leo wanyooshe mikono na Mwenyezi Mungu awaone. Nyosheni mikono. Asanteni sana. Mama Samia wetu anajitoa, anajituma. Ndio maana hata fedha zikija, wananchi mnatangaziwa kwamba hela zimekuja. Huyo ndiye mwanamke shujaa, shupavu, anayejali watu wake. Mama Samia oye! Mama Samia hawezi kupajua hapa Idodia Ndole. Ni lazima mbunge huyu akiingia bungeni anamwambia watu wa Idodia Ndole wamenituma, wanataka barabara, wanataka hiki, wanataka hiki, ndio atajua Idodia Ndole ni wapi. Kumbe Msita ni wa Idodia Ndole. Msita atakapopewa fedha.
Niwaambie, mbunge amesema mpe kura zijae. Mimi nilikuwa mbunge, najua siri za bungeni. Ukiingia bungeni huwa wanaanza kuulizana, wewe ulipata asilimia ngapi huko kwako kwenye kura? Sasa huo umepata kura chache. Piga picha mbunge wenu anaenda ameshinda, lakini kura hazikujaa. Hivi anatamaje ndani ya bunge? Wanasema mtu mwenyewe kura zenyewe zilikuwa tatu tu huyu. Mmenielewa? Mpeni mbunge wenu kura za ndio za kutosha. Mumpe kiburi na ushujaa wa kwenda kuwatetea bungeni. CCM oye! Lazima aende atambe. Akifika pale kura 100%. Mimi ndio Msita bwana, kutoka Idodiandole, kutoka sijui wapi, mimi Waitigi bwana, nataka hivi. Na watu wanasema naam, huyu ana watu. Msita oye! Msimpeleke kinyonge mbunge wenu. Mmenisikia jamani? Mpelekeni kishujaa, mpeni kura, tokeni wote mpaka washangae. CCM oye! Pale kwenye baraza pale, msipompa za kutosha, akifika pale wasema huyo mzee sijui imekuwaje, kaja na kura tatu alafu anaomba mradi gani hapa? Mmenielewa? Mpeni kura za kutosha. Akisimama wanaona kelele za wanaidodiandole ziko kichwani mwake, wanasema mwacheni aende, kura za Idodiandole zinazungumza.